La kwanza ni kuhusu kwa maana ya maboresho ya zile changamoto ambazo zilijitokeza kwenye msimu uliopita. Kama alivyoongea Rais wa TFF, tumekuwa kila msimu unapomalizika tumekuwa tunajaribu kuangalia zile changamoto na kuzifanyia kazi ili kuboresha msimu unaofuata. Kwa maana ya msimu huu kuna maeneo ambayo yalikuwa na changamoto nyingi na tulijaribu kuyafanyia kazi. Moja ilikuwa ni issue ya waamuzi, wakati ule ilikuwa inapigiwa kelele, lakini unaweza ukaona tulifanya mabadiliko kadhaa kwenye issue ya waamuzi, kwa maana ya kamati yenyewe ya waamuzi, lakini vile vile kuwajengea uwezo wa waamuzi. Unaweza ukaona kabla msimu huu kuanza tumetoa mafunzo kwa maana ya wataalamu wetu wa ndani, lakini vile vile tulipata wataalamu kutoka nje ya nchi kuhakikisha kwamba waamuzi wetu wanapigwa msasa na kuwajengea uwezo ili waendane na level ya ligi yetu ambayo kila mmoja aliyetangulia amejaribu kuonyesha ilivyokuwa kubwa. Lakini eneo lingine ambalo lilikuwa na changamoto ni eneo la viwanja. Tunaamini kwamba ili tuone ile quality ambayo tunaitaka kwa vijana wetu ni vizuri kucheza kwenye viwanja ambavyo vina ubora wa juu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tumeyafanyia kazi na tunashukuru serikali kwa kutenga fedha kwenye issue za viwanja, lakini sisi wenyewe tumewabana wamiliki wa viwanja na unaweza ukaona ni viwanja vichache ambavyo vimeruhusiwa kutumika kwa ajili ya ligi kuu ya NBC. Yote ni kuhakikisha kwamba tunaondokana na ile changamoto vijana wetu kucheza kwenye viwanja ambavyo havina ubora. Lakini eneo lingine ambalo tulisema ni muhimu ni eneo la mafunzo. Unaweza ukaangalia tumejaribu kuwapa mafunzo wataalamu wetu mbalimbali. Ni juzi tu tumemaliza kozi ya makocha wa makipa. Moja ya eneo ambalo limekuwa lina changamoto kwenye ligi yetu kwa kuzalisha makipa yenye ubora. Kwa hiyo unaweza kuona tulileta mtaalamu wa FIFA hapa, walikuja wataalamu wawili ambao walikuwa wanaendesha mafunzo ambao tunaamini yatachangia kuongeza thamani ya wachezaji wetu kwenye ligi ya NBC. Lakini unaweza ukaona kama alivyosema, mpira wa sasa unahitaji coordination kubwa kwa maana ya kupata watu ambao wanaweza kucoordinate na kufanya mechi ichezwe vizuri kwa maana ya wachezaji, lakini vile vile kwa maana broadcaster apate kile ambacho anakihitaji kuwalisha walaji wake. Lakini sio hivyo tu, lakini kuna watu ambao ni partners wamewekeza hela zao waweze kupata mileage ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tulikuwa na mafunzo ya watu wanaitwa general coordinators ambao mpira wa kisasa wao ni watu muhimu sana kufanya wadau wote kwenye mchezo wa mpira wa miguu waweze kupata ile thamani inayohitajika. Waandishi wa habari waweze kupata mahojiano kwa makocha, kwa makapteni kwa wakati mwafaka na bila ubuguzi wa aina yoyote. Lakini wachezaji wanapocheza mpaka wanapoondoka waweze kuwa salama, kwa maana kuwa na ambulance, kuwa na watu wa huduma ya kwanza na mengineyo. Ni maeneo ambayo tumetoa mafunzo kuhakikisha tunaiboresha ligi yetu na inakuwa na hadhi ile ambayo inastahili. Lakini eneo lingine ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo kwa maana ya vilabu vyetu ili kuweza kupata partners wa kutosha. Ligi tayari imeanza kupata partners wengi, lakini tunataka sasa partners wanaokwenda kwenye vilabu moja kwa moja. Kuna vilabu vinne, vitano, sita ambavyo vimepata partners wengi wa kutosha. Sasa tunahitaji kuwa na vilabu vyote vya ligi kuu vinapata partners wa kutosha, kwa sababu tunaamini ule msisimuko wa ligi yenyewe unakuwa unaongezeka kadri vilabu vinapokuwa vinapata revenue ya kutosha, kwa maana ya kununua wachezaji, kugharamia timu, kulipa mishahara, kusafiri, kuwaweka mahali pazuri, ndio vitu ambavyo vinaongeza tija kwenye ligi yetu. Kwa hiyo hizo ni kwa haraka haraka eneo ambalo tumejaribu kuboresha kwenye ligi yetu. Na
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo.
Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena, na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.